Za kusherehekea mapinduzi matukufu kutimia miaka 58. Ndani ya wilaya Micheweni kwenye suala la usafi tumejipanga kufanya usafi katika maeneo ya mji wetu wa Micheweni, kwa sababu kwenye mji wa Micheweni ni miongoni mwa maeneo manne ya mikakati ndani ya wilaya Micheweni, ikiwemo Micheweni yenyewe, Tumbe, Konde pamoja na Makangale. Kwa kweli kwenye suala hili la usafi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanikiwa vizuri. Wananchi na wafanyakazi walio wengi wamejitokeza kwenye kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa safi. Isitoshe, katika shehia zetu 25 zote, siku ya leo ya tarehe 31 nako pia tumejipanga kufanya usafi. Japo kwamba masheha walishiriki hapa, lakini katika maeneo yao wajumbe wa masheha pamoja na naibu sheha wamejikusanya kwa ajili ya kufanya usafi ndani ya maeneo yao ili kutimiza hii adhma ya mapinduzi matukufu.
Mheshimiwa,
DC, kuna kitu kimoja, moja kati ya ziara ya kamati ya Baraza la Wawakilishi walizungukia majengo haya ambayo ni ya Mapinduzi, lakini wakakuta taka nyingi. Pengine ili katika swala la usafi, ili mmelitazama vipi hayo majengo?
Kwa kweli, kwa upande wa majengo ambayo majengo haya ni miongoni maendeleo ya mapinduzi, kiupande wa usafi wananchi wa majengo haya kiufupi bado hawajatambua ile adhma, lakini kupitia serikali ya wilaya tunawashajihisha siku zote kuhakikisha kwamba majengo haya tunaendelea kuyaenzi kama alivyotuachia hayati wetu Mzee Abedi Amani Karume. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kuyaenzi majengo haya ikiwemo suala zima la usafi. Kwa kweli kama wilaya tutazidi kushirikiana na wakaazi wa majengo yale kuhakikisha usafi tunauimarisha marudufu.
mipango ya wilaya ikoje sasa kuona kwamba Micheweni sasa kila siku au kila wiki kunakuwa na utaratibu wa kuweka usafi ili kuona kwamba wilaya yetu kwa vile iko kwenye mpango basi iweze kuwa safi zaidi?
Asante sana. Kwa upande wa wilaya, kama nilivyoeleza awali, wilaya kama wilaya kuna maeneo manne ya mkakati tulioyaweka. Lakini hata hivyo, kila mwisho wa mwezi, kila wikiendi ya mwisho wa mwezi ndani ya wilaya yetu tunafanya usafi kiwilaya. Lakini hata hivyo, kwa masheha, kila sheha kajipangia siku yake ya usafi ya kila wiki kuhakikisha wilaya yetu maeneo yote, chochoro zote zinakuwa safi.
Wito.
Wito wangu kwa wananchi, tushirikiane kwenye suala hili la usafi, kwa sababu tunaamini kwamba usafi ni afya. Maeneo yoyote ambayo mtu atatokeza akiona usafi uko vizuri, basi atafurahia na wageni wataweza kuvutiwa na ile sifa itakuja ndani ya wilaya yetu na nchi yetu ya Zanzibar.